Tuweke hilo kando, tuangazie taarifa ya mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ambaye amesema kuwa kuna haja ya viongozi kujadili na kupata suluhu la kudumu ili kutatua changamoto zinazoikabili sekta ya utengenezaji wa sukari humu nchini. Akizungumza leo hii katika kaunti ya Kisumu alikokwenda kuzindua maonyesho ya kilimo ya ASK kwenye uwanja wa Mamboleo, Mudavadi amesema kuwa serikali imewekeza vilivyo katika sekta ya kilimo ili kupunguza bei ya uzalishaji na hatimaye bidhaa, lengo kuu la ajenda ya Bottom Up.
Ladies and gentlemen, agriculture remains the backbone of Kenyans' economy and livelihoods. Even as climate change plays havoc on productivity, agriculture still contributes about 33% of Kenya shillings 5 trillion of Kenya's 15 trillion gross domestic product. That is the GDP. It employs more than 40% of the total population and 70% of the rural population. We know, therefore, that improvement in the agriculture sector has the potential to create jobs, improve incomes, enhance foreign exchange earnings, promote industrialization, and lower the cost of living. It is for these strategic reasons that the government has placed innovation in agriculture as the top pillar of the bottom-up economic transformation agenda. Consequently, we expect 41.2 million 90-kilogram bags of maize. That is a 31% increase from a long-term annual average of 31.3 million bags. In the coming short rains planting season, we intend to bring the fertilizer down to 2,500 shillings a bag.